Traore aponea chupu chupu kuuawa. Njama ya kumuua kiongozi wa kijeshi wa nchi ya Burkina Faso, Kapteni Ibrahim Traore imezuiwa. Waziri wa usalama amesema katika taarifa ya usiku wa manane kuwa mpango huo ulikuwa umepangwa na Luteni Kanali Paul Henri Damiba, afisa wa kijeshi aliyeondolewa madarakani na Traore Septemba mwaka 2022. Yaani Damiba alikuwa anataka kulipiza kisasi. Hii tunaita revenge, lakini haijafanikiwa. Na nukuu kile ambacho amekisema waziri wa usalama. Shirika letu la kijasusi limezuia operation hii katika saa za mwisho. Walikuwa wamepanga kumuua mkuu wa nchi na kisha kushambulia taasisi zingine muhimu wakiwemo watu mashuhuri, amesema Mamadou Sana, akidai njama hiyo imeandaliwa nchi jirani ya Ivory Coast. Yaani waasi hawa walikuwa katika nchi ya Ivory Coast ikifahamika kama Cote d'Ivoire. Mpaka sasa hakuna taarifa yoyote kutoka kwa Kanali Damiba au Ivory Coast kuthibitisha tuhuma hizo kuhusu njama za kumuondoa uhai Kapteni Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Tangu walipochukua madaraka, Kapteni Traore amekabiliwa na majaribio mawili ya mapinduzi na pia anakabiliwa na ongezeko la vurugu za makundi ya jihadi ambazo zimewalazimisha mamilioni ya watu kukimbia maeneo yao. Licha ya changamoto hizi, kiongozi huyo wa kijeshi mwenye umri wa miaka 37 kwa sasa ana uungwaji mkono mkubwa na amepata wafuasi kote Afrika kwa maono yake ya uamajumui na wa Kiafrika na ukosoaji wake wa nchi za Magharibi. Kulingana na waziri wa usalama, serikali iligundua video iliyovuja ikionyesha wapangaji wakijadili mipango yao ya kumdhuru Traore. Hivyo Traore ameponea chupu chupu kuuawa. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Traore aponea chupu chupu kuuawa. Maoni yako ni yapi?